Ni siku ya pili ya wiki ambapo mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka na asubuhi ya leo umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana kwako kuwa yani ameweza na kukuamsha akiwa amekubariki na uhai sio kawaida tu. Usione tu kama ni jambo tu la kawaida, lakini mshukuru Mwenyezi Mungu maana imegharimu mkono wake na pia nguvu zake. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Reverend Salome Mutua kutoka kanisa la ABC Nguluni, Kangundo Pastorate. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika waso letu ya siku ya leo, neno ambalo litatutia nguvu tunapoendelea. Ningelipenda tukasome pamoja nawe katika kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari ule wa kwanza na wa pili, neno ambalo linasema, haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi msihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele yake, nami nitaelekeza viuno vya wafalme ili kufungua mlango mbele yake, hata malango haya yaliyofungwa. Nitakwenda mbele yako na kuwasilisha mahali palipo vurusa, nitavivunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mipiko ya chuma, na kukatakata mipiko ya chuma. Mpendwa, neno ambalo Mungu wetu ananena nasi asubuhi ya leo ni kuhusu ya kwamba Mungu wetu atatenda kwa ajili yetu. Ananena ni kwa ajili ya mtumishi wake, na ananena akimtia nguvu asubuhi ya leo, na ananena akisema ya kwamba ni Mungu ambaye atasimama na atamshika mkono wake wa kuume, na hata atanenenda pamoja naye, na ataondoa hata nguvu zote za kiufalme ambazo zimesimama mbele yake. Na Mungu wetu ananena na mtumishi wa Mungu akinena naye akisema ya kwamba atafungua milango iliyofungwa mbele yake, na anasema ya kwamba hata ataenda kumtenda mambo yaliyo makuu, na hata atafungua njia zake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mpendwa, asubuhi ya leo, sijui ni mambo mangapi ambayo unayatazama na unaona kana kwamba milango zako zimefungwa. Unaona ya kwamba kuna mataifa ambayo yamesimama, maadui wamesimama ili wakaweze kupinga hata na kuendelea kwako. Ni wangapi ambao wananena kinyume na maisha yako? Ni wangapi ambao wametishia maisha yako? Ni wangapi ambao, wapendwa, unapo hata nena hawasikizi yale ambayo unayoyanena? Lakini wapendwa, asubuhi ya leo ninakutia nguvu na kukuambia ya kwamba unapoondoka, unapoendelea na shughuli za siku ya leo, usiogope hata maadui wako, usiogope hata walionena kinyume na maisha yako, usiogope hata milango ambazo unaona hautaingia siku ya leo. Mungu wetu ananena na kukunena nawe akisema ya kwamba atakushika mkono wako. Kwa hivyo unapoondoka, labda unatafuta riziki yako ya siku ya leo, labda unatafuta kazi, labda unatafuta pesa, labda unatafuta hata nafasi ya mtoto wako apate shule mahali, labda unatafuta hata mahali ukaweze kuweka biashara. Wapendwa, na unaona mambo yamekuwa ni magumu, anasema ya kwamba atakutangulia, atakushika mkono wako wa kuume na atanenenda pamoja nawe, na hata anasema ya kwamba atawashusha wale ambao wameinuka ili wakafunge milango zako za baraka. Anasema ya kwamba atavitingisha hata viuno Mataifa ambayo yameinuka juu yako. Anasema ya kwamba atawaondoa, na hata vipande ambavyo shetani ameweka mbele yako ili usione baraka yako, usione riziki yako. Mungu wetu ananena nasi asubuhi ya leo na anatutia nguvu ya kwamba tusiogope, tuende mbele, maana Mungu atatenda, atafungua zile milango, ataondoa vizuizi vyote, ataondoa yale ambayo wewe unaona hautaweza. Ni yeye ambaye atatenda, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Huenda uliamka ukihofia yatakuwa vipi, huenda unaogopa hata kupisha mlango katika ofisi fulani ukatafute kazi. Wapendwa, si wewe, lakini ni Mungu anasema atatenda kwa ajili yako. Ni yeye ambaye atakutangulia na ni yeye ambaye atakushika mkono wako popote ambapo utaingia, popote ambapo utapisha, popote ambapo unahitaji. Wapendwa, nenenda kwa nguvu, ondoka kwa ushujaa, na wapendwa, nenenda na usiwe na hofu, na usitazame nyuma, usisitesite, maana Mungu anasema ya kwamba ni yeye ambaye atakutangulia, na anasema ni yeye ambaye atakuongoza, ni yeye ambaye ataondoa vizuizi vyote, ni yeye ambaye ataweza kuvivunja vunja ili vikaondoke, na mapito ya mtoto wake na mapito ya mchoni wake yakaweze kuonekana. Mtumishi wa Mungu Yakobo alikuwa ameshindwa kuendelea kwa ajili ya vitisho, kwa ajili ya mambo, habari ambazo alikuwa amepata. Watu wamemtishia, wanasema wewe hautaweza, wewe hautaendelea, wewe hautafanikishwa, mahali pale hautapata kibali. Lakini Mungu akamwambia akaondoke na akaende, maana ni Mungu ambaye atatenda. Wapendwa, ni Mungu ambaye atatenda, wala si wewe. Wacha kujinyima nafasi ya kuendelea, wacha kuwa na hofu ndani yako, wacha kuenda ni kama una sita sita, wacha kuwaona watu na unahofia, wacha kushindwa kupisha, maana pale ambapo utapisha, hapo ndipo Mungu atafungua milango zako. Kwa hivyo nenda kwa matumaini, nenda kwa ushujaa, nenda ukiwa na ushujaa ndani yako, maana wewe ni mwana wa Mungu. Na hata anasema ya kwamba anakujua mpaka na jina lako, anakutambua hata kama watu hawakutambui, hata kama hawaoni wewe ni una jambo ndani yako. Kuna Mungu ambaye anasema ya kwamba anakutambua, anakufahamu, anajua uwezo wako, anajua ya kwamba unafaa ni kwa ajili ya kutenda lile jambo ambalo liko mbele yako. Sasa kwa nini usitesite mpendwa? Kwa nini utazame na nyuma? Kwa nini uogope? Kwa nini ushindwe na kuendelea? Kwa nini mpendwa usinenende na mbele ili ukapokee baraka zako? Kuna miujiza kwa ajili yako, kuna mema kwa ajili yako, kuna ushindi kwa ajili yako. Kwa hivyo nenenda na mbele, usiogope na usione wale ambao wako mbele yako wakutie uoga. Ni Mungu ambaye atatenda na atatenda. Akisema atatenda, yeye hutenda. Kwa hivyo ninakuhimiza ya kwamba popote ambapo umeenda asubuhi ya leo, Mungu atatenda, maana ni Mungu mwaminifu, si wewe, ni yeye atafanya njia kwa ajili yako. Kwa hivyo Mungu akubariki na akutende mema, na ni katika jina la Yesu Kristo ninakutakia mema na ushindi katika matarajio yako, na ubarikiwe sana. Wacha tukaombe ili Mungu akutangulie. Mungu wangu unayeishi na unayetawala, ninakushukuru ni kwa ajili ya mpendwa ambaye ameshindwa na hata kuendelea. Anapotazama anaona hukumu, anapotazama vitisho anaona ya kwamba hawezi. Lakini asubuhi ya leo, mchana wa leo, anapoendelea hata kufikia jioni, mtie nguvu ajue ya kwamba utamtangulia, utafungua milango, utafungua madirisha ni kwa ajili yake. Simama pamoja naye, kamuondolee hofu, kamuondolee na hata kusitasita, ili akaendelee Katika maisha yake mtende, maana wewe ndiye Mungu unayetukumbuka na kututenda mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen.
Mungu atatenda. Ni kweli kabisa, mpenzi mtazamaji, kwa wakati wake Mungu mwenyewe ataweza na kutenda. Mpe tu nafasi katika maisha yako, katika yote ambayo unaweza kuwa unayapitia. Hapa tumeweza na kuhimizwa kwamba Mungu ataweza na kutenda. Haijalishi ni watu wa roho ya aina gani ambao wameweza na kukuzunguka pale, haijalishi ni watu wa namna gani ambao wameweza na kukuumiza mpaka hapo, haijalishi umepitia yapi kufikia hapo ambapo umeweza na kufika, lakini Mungu ataweza na kutenda. Maadui wanaweza kuwa wengi, wanaweza wakakuzunguka, lakini neno la Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo mtumishi wake akatuhimiza kwamba Mungu ataweza na kukupigania na kukuondolea au maadui wote, maana anakujua, anakupenda, anakuelewa na anatafuta njia ambayo utaweza na kutokea. Hivyo basi usije ukaona kwamba ni kama Mwenyezi Mungu amekusahau. Hapana, hajakusahau, bado anatembea pamoja nawe hunyo hunyo, bado anakutangulia, bado yuwakupenda. Mpe yote, mpe nafasi akaweze na kukutendea. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mwenyezi Mungu atembee pamoja nawe na akaweze na kukutangulia katika hali yoyote ile ambayo utaweza na kuipitia, ambayo uko kwa sasa. Mungu awe pamoja nawe. Tupatane saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.